Anaitwa Hamisi Mazanzara, ni afisa habari Kagera Sugar Football Club.
Sawa, afisa habari bwana, naona mageti yamefungwa, watu wako nje huko, ambazo tunazisikia ni kwamba huenda mchezo usiwepo. Nyinyi kama Kagera Sukari, taarifa ambazo mnazo ni zipi?
Nianze kwanza kwa sisi upande wetu Kagera Sugar hatuna taarifa rasmi kwa sababu hatuna mamlaka ya kuahirisha mchezo. Na kitu ambacho kipo, kwanza siku ya jana kulifanyika press conference ambayo ikiashiria kwamba mchezo wa leo lazima ufanyike, na asubuhi ya leo pia tumefanya PM pande zote mbili, timu ya Simba na timu ya kwetu Kagera. Kwa hiyo ishara hiyo ni kuonyesha kwamba mchezo upo. Kwa hiyo taarifa hizi ambazo zinakuja kwetu sisi bado sio official, lakini kwa mazingira ambayo yapo sasa hivi hapo unaona kabisa bado amsha amsha zile kama Simba anacheza leo na Kagera Sugar, hakuna taarifa kama hizo.
Lakini inasemekana kuna viongozi wenu wa juu wako kwenye vikao. Ni kweli kwamba kuna viongozi wenu wako kwenye vikao kwa sasa?
Hapana, hakuna kiongozi yote ambaye yupo kwenye kikao kwa sasa hivi. Kwa taarifa rasmi bado haijatoka, lakini sisi kama Kagera Sugar timu iko kambini na muda ukifika kuingia uwanjani tutaingia kama hatutopokea taarifa yoyote official.
Lakini yanayozungumzwa mengi ni kwamba kuna wachezaji wagonjwa, ukiacha Simba, lakini hata kwenu kuna watu wanatajwa kwamba kwenye kikosi chenu pia kuna wachezaji wanaumwa. Vipi hizo taarifa?
Taarifa rasmi kwa upande wetu sisi ni hapo awali kulikuwa kuna mgonjwa, daktari wa timu aliumwa na fitness coach aliumwa pia, lakini kwa upande wa majeruhi ni Mbaraka Abedi Yusufu na Eric Kyaruzi captain ndio ambao tutawakosa, lakini wengine wote wako fit kabisa.
Yote kwa yote, sasa bado mpaka sasa hivi ukiangalia mchana huu mida inakwenda na mechi ilikuwa saa 10, ikitokea ipo mechi, ikitokea haipo mechi, kwenu kauli yenu ni ipi?
Chochote kinaweza kutokea katika mpira, na nimesema hapo awali kwamba mamlaka ya kuahirisha sisi mechi sisi hatuna. Saa 8 kamili timu itaingia uwanjani kama hatutopokea official statement mpaka hapo muda wote utakapofikia.